Mabalozi wa Umoja wa Ulaya mnamo Mei 14 walikubaliana juu ya kifurushi cha 17 cha umoja huo wa vikwazo dhidi ya Urusi, hasa ikilenga meli yake kivuli ya meli za mafuta. Hii ni ishara tosha ya kwamba Umoja wa Ulaya inasalia kuwa na umoja nyuma ya watu wa Ukraini. Rais wa Baraza la Ulaya anayefahamika kama Antonio Costa alisema hivyo au alichapisha hivyo kwenye jukwaa la kijamii la X, zamani ikifahamika kama Twitter. Hatua hizo zinalenga takriban meli 200 za meli za kivuli za Urusi, kampuni 30 zinazohusika katika kukwepa vikwazo na vikwazo 75 kwa mashirika na watu binafsi wanaohusishwa na eneo la kijeshi la viwanda la Urusi. Afisa mkuu wa Umoja wa Ulaya aliyezungumza kwa sharti la kutotajwa jina aliweza kuliambia hivyo shirika habari la Kyiv Independent kutoka huko nchini Ukraine. Urusi imekuwa ikitumia meli za kivuli ili kuepuka vikwazo vya Magharibi na kusafirisha mafuta yake juu ya kikomo cha bei kilichowekwa na G7, ambapo nchi za Ulaya pia zimehusisha meli hizo na operesheni za kijasusi na hujuma. Hatua hizo mpya zinajumuisha pia hatua zinazolenga utendakazi mseto wa Urusi, yaani kuweka misingi ya kisheria ya kukabiliana na maduka au vyombo vya habari vya propaganda na huluki zinazohusika katika uharibifu wa nyaya za chini ya maji, viwanja vya ndege au seva. Kwa hiyo unaweza kuona mwelekeo tunaokwenda pamoja na vikwazo vya kijadi, vya kisekta na mtu binafsi. Tunapanua na kutumia kikamilifu vikwazo vingine kuikumba Urusi pale tunapoona vitisho au pale ambapo wanalenga kukwepa vikwazo vilivyopo, kilisema hivyo chanzo hicho kuhusu taarifa hii. Umoja wa Ulaya pia utaidhinisha zaidi ya taasisi na watu 20 wanaosambaza habari zisizo za kweli na majaji na waendesha mashtaka 20 wanaohusika katika kesi za kisheria dhidi ya wapinzani wawili wa Urusi, Vladimir Kara-Murza. Brussels inazidi kuweka marufuku kwa kemikali zinazotumika katika utengenezaji wa makombora, ambako pia rais wa Tume ya Ulaya anayefahamika kama Ursula von der Leyen alisema kwenye jukwaa la kijamii la X ya kwamba ninakaribisha makubaliano ya kifurushi chetu cha 17 cha vikwazo dhidi ya Urusi. Aliongeza kuwa vita hivi lazima viishe, tutaweka shinikizo kubwa kwa Kremlin. Mazungumzo kuhusu kifurushi cha 17 yalianza muda mfupi baada ya Umoja wa Ulaya kupitisha kifurushi cha 16 mnamo tarehe 24 mwezi wa pili mwaka huu. Kifurushi cha mwisho kiliweza kulenga kundi la vivuli, taasisi za fedha, huluki zinazohusika katika eneo la kijeshi na viwanda la Urusi na zaidi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na viongozi wa Uingereza pamoja na Ufaransa, Ujerumani na Poland wameahidi kuweka vikwazo zaidi dhidi ya Urusi ikiwa Urusi haitakubali pendekezo lao la kusitisha mapigano bila masharti katika siku 30 ambazo pia nchi hizo zimeweza kuipendekezea Moscow.